Habari na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nitakuwa nikupa maelekezo namna gani unaweza kutengeneza video zinazotrend kama hizi.
Azam, akienda kushoto mimi namkanda. Azam, akienda kushoto mimi namkanda.
Okay, hatua inayofuata sasa nitakwenda kufahamisha application ambayo inaweza kufanya vitu vyote hivi na ukaedit kirahisi kupitia simu yako ya mkononi ndani ya muda mfupi. Nimekuwekea linki kwenye description, itakuleta moja kwa moja hapa. Kama unatumia iPhone basi application inapatikana ambayo itakusaidia wewe kuedit video hizi kwa namna ambavyo nitakwenda kuelekeza hapo. Utagusa hapo kama unatumia iPhone. Lakini kama unatumia Android, application haipo. Kwa hiyo utatumia application hii kwenye mtandao, nikiwa namaanisha kupitia browser yako, kupitia Chrome. Utafanyia kazi humu humu na video zako utazidownload. Na pia kama unatumia iPhone unaweza ukadownload application au ukafanyia kazi humu humu, hakuna utofauti. Kwa hiyo baada ya kuwa umefika mahali hapa, application yenyewe inafahamika kama Vigo App kama inavyoonekana hapo. Sasa utagusa hapa try on web. Ukigusa try on web itakuleta usign in, utumie Google account yako kwa ajili ya kujiunga ama unaweza kutumia email. Kwa hiyo utajiunga hapo haraka haraka kwa kujaza details zako. Okay. Then baada ya kuwa umechagua email yako, application hii itakuleta moja kwa moja sehemu hii. Hapa kutakuwa kuna baadhi ya video ambazo zinaonekana na ni tunaweza kusema template za jinsi application hii inaweza kufanya mabadiliko na video zikakuingiza wewe ama character yoyote ambayo utataka kumtumia katika mazingira yoyote yale ya tofauti. Unaweza kumuingiza mtu ama picha yako mwenyewe katika mazingira ambayo utapenda. Sasa kwa kufanya video ambazo nimekwenda kuonesha mwanzoni, utagusa sehemu hii ya chini kabisa hapa yenye kialama cha kujumlisha kana kwamba unatengeneza project mpya. Ukigusa hapo project mpya, utaona sasa kuna maeneo haya yanakwambia feature tunayoitumia ni hii inayofahamika kama mix. Ndio feature ambayo tunakwenda kuitumia hapa. Kwa hiyo itakuhitaji kwanza uweke video inayoonyesha moves ama tunasema step zile za mtu anazocheza, kwamba dance video unaiweka hapo. Baada ya kuwa ume upload dance video, sasa hapa chini kabisa utaweka picha ambayo unataka yule mtu acheze video ambayo umeiweka hapa juu. Natumaini umenielewa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tutaanza kuweka video. Mfano kuna hii video nataka nitengeneze, kuonesha hapa. Mfano ukigusa hapo itakuonesha kwamba unaweka video iwe na vipengele vipi au na sifa zipi kwa ajili ya ubora zaidi. Kisha utagusa upload na itakupeleka kwenye gallery kuchagua video yako. Okay, nimeenda kwenye gallery na nimechagua video yangu na utaona ina load kama hivyo na baadaye itaonekana. Okay, video inaonekana na ndio video hiyo inayocheza hapo. Ndio nataka mtu ambaye nitakwenda kumweka hapa chini acheze kwenye moves ama dance kama hiyo. Kwa utachagua mwenyewe video, unaweza kuitoa TikTok, unaweza kuitoa Instagram, Facebook, kulingana na wewe mwenyewe unavyopendelea. Au unaweza kama umecheza mwenyewe unatamani picha zako zingine ama mtu mwingine acheze kama hivyo. Kwa hiyo hapa chini sasa tutakwenda kugusa ili kuupload picha yetu. Kwa nikigusa hapo itanionyesha kwamba picha nzuri iwe na sifa zipi na iwe na ya namna gani. Kwa hiyo nitakwenda kugusa neno hili upload kwa ajili ya kuweka picha yangu na itanipeleka gallery kwa ajili ya kuchagua picha na kisha kunirejesha hapa. Okay, kama unavyoona hapa nimeselect picha na inakuwa ina load kama hivyo na picha itafunguka. Picha hii ni ya msanii Nandy, hopefully mnamfahamu. Kwa ndio nataka nijaribu kutengeneza picha hii nikimuonesha akiwa anacheza dance ambayo inaonekana hapo juu kirahisi kabisa kupitia application hii. Kwa hiyo cha kufanya baada ya kuwa umeupload hivyo vitu viwili, utagusa hapa chini kabisa kuna neno hili create. Kwa hiyo tutagusa hapo create. Ukigusa create utaona sasa application inatengeneza mjumuisho wa video hiyo kirahisi kabisa, na inakwenda kufanya hivyo kupitia teknolojia ya AI. Kwa hiyo kipindi application hii inaendelea kugenerate, hakikisha umesubscribe ili kuendelea kutufuatilia na kufahamu ujanja rahisi sana kupitia simu yako mkononi. Okay, kama unavyoona hapo tayari video imekamilika. Kwa hiyo process inayokuwa imebaki hapa ni kuichukua video hii ambayo tayari tumeitengeneza na kuipeleka kwenye video editor kwa ajili ya kuondoa background.
Sasa kwa inategemea na mahitaji yako au matumizi yako, lakini kwa video ambayo nilikuonyesha mwanzo, baada ya kuwa zimemaliza kutengenezwa humu, huwa wanazipeleka kuondoa background na kisha kumpata mtu ambaye anacheza pekee na kumuingiza kwenye mazingira yote ambayo unataka. Lakini kama una tumaini hapa tayari imetosha. Kwa mfano nikigusa nifungue uone, una video imefunguka kama hivyo kirahisi, na unamwona msanii huyo alikuwa hayupo kwenye hayo mazingira, lakini unamwona anacheza kama vile ndiyo yeye aliyokuwa katika hayo mazingira kirahisi kupitia application hii. Kwa hiyo sasa hatua iliyobaki kwa zile video ambazo nilikuonyesha mwanzoni, sasa tunaenda kumchukua huyu mtu kupitia video editor na kumpeleka kwenye mazingira ambayo alikuwepo mwanzo ili kuleta ufanano fulani kama utapenda, lakini kama mpaka hapa inakutosha basi ni sawa. Kwa hiyo tutakwenda kuondoa background kupitia application za kuedit video. Unaweza kutumia application ya CapCut kuondoa background kirahisi, lakini siku ya leo mimi nitakwenda kutumia application inafahamika kama Power Director. Zote zinafanya kazi sawa sawa na hazina utofauti. Okay, ukiwa katika application yako ya kuedit video kama hapa unavyoona, kuna vitu viwili hapa chini. Cha kwanza utaweka picha, lakini cha pili utaweka ile video ambayo inacheza. Picha ni ile picha ambayo ndio ulitoa yeye akawekwa kwenye video ambayo anacheza. Nitakwenda kukuonesha. Lengo ni kwamba tunapokuwa tuna hii video ambayo ndio ipo juu hapa inaonekana, chini yake kuna ile picha. Ukiondoa background atabaki msanii anacheza, lakini nyuma kuna ile picha mandhari. Ngoja nionyeshe mfano. Kwa upande wa application hii ya kueditia ya Power Director, ukija hapa chini ukiwa umeselect ama umegusa video yako unayotaka kuiedit, ukija hapa chini kuna sehemu ya cut out. Kwa hiyo utagusa sehemu ya cut out na kisha utaselect sehemu hii ya remove background kirahisi kabisa. Kwa ukigusa hapo remove background, utaona background tayari imetoka na video imebaki kama jinsi ambavyo inaonekana. Unaweza kuisogeza, unaweza kuikuza ili kwa jinsi ambavyo wewe mwenyewe unapenda. Kwa kama hivyo unavyoona, na video inakuwa tayari imekamilika. Kama utapenda kuongezea mbwembwe zaidi, basi unaweza kaongezea na mambo yakawa sawa kabisa. Kwa hiyo unaweza hata kumplay hapo na ukatizama jinsi gani kazi yako imekamilika.
Aye, ça va, aye, ça va, nana. Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Aye, ça va.
Okay, mpaka wakati mwingine, hii ni Maujanja Zone. Hakikisha umesubscribe na kuendelea kufuatilia video zetu. Asante.